Kesi ya wafuasi 30 ya kufanya maandamano yasiyo halali inayokabili wafuasi wa chama cha wananchi CUF leo imechukua sura mpya baada ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP kufuatia mashtaka ya awali yaliyokuwa yakiwakabili na kuwafungulia mashtaka mapya huku wakiunganishwa na mwenyekiti wao Profesa Ibrahim Lipumba. Tupate taarifa kamili.
Wafuasi hao 30 wameachiwa huru na mwendesha mashtaka wa serikali kupitia kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, lakini upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili mwandamizi Bwana Kweka uliomba mahakama kuunganisha katika mashtaka mapya, ombi ambalo lilikubaliwa na hakimu mkazi wa mahakama Kisutu Bwana Emilius Mchauri. Hata hivyo, wakati mashtaka hayo mapya yakisomwa, wafuasi 30 wa CUF walioachiwa huru katika mashtaka ya awali tayari walikuwa wameshatoka mahakamani na kusababisha Profesa Lipumba kusoma mashtaka peke yake, ambapo mahakama imeamuru washtakiwa wote 30 wafike mahakamani Machi 23 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Mashtaka mapya ya Profesa Lipumba na wafuasi wake 30 ni pamoja na kula njama kutenda kosa kinyume cha sura ya 384 kifungu cha 4 cha mwenendo wa makosa ya jinai, mkusanyiko usiokuwa halali kwa nia ya kufanya maandamano, pamoja na kupinga amri ya polisi katika eneo la Mtongani kujihusisha na fujo licha ya kutolewa tangazo halali la polisi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.